Ndio, cha kwanza naitwa Abednego Lugunyale, ni kocha FC Kijiweni. Na mchezo nashukuru mchezo ulikuwa ni mzuri, tulikuwa tumejipanga vizuri na ndio maana tumepata matokeo. Siku zote anayejipanga lazima apate matokeo na maandalizi naye pia anachangia. Tofauti na wachezaji wangu waliingia walikuwa hawajafanya homework hapo, ndio kitu kilichochangia. Ila kipindi cha pili waliingia kwa wameshachangamka, ndio maana walicheza vizuri na mchezo ukawa mzuri. Kikubwa naye ni marefa, marefa naye pia lazima wachangie kwenye mchezo, lazima wachezeshe vizuri, wakifanya vibaya na maana kwenye mchezo lazima wanauharibu. Asilimia kubwa mchezo refa anavyochezesha vibaya anakuwa na uharibu mchezo, tunashindwa kumaintain vizuri. Walikuwa wako vizuri asilimia kama 60 tu hivi, lakini asilimia kubwa walikuwa kidogo, yani maamuzi yao yalikuwa sio mazuri.
Sawa, waandaji wa haya mashindano,
Yaani cha kuambia waandaji wa mashindano naomba waboreshe tu kwenye upande wa zawadi na upande wa waamuzi na mazingira ya uwanja. Akiboreshwa vizuri mpira utachezeka vizuri na watu wataenjoy kuhusu soka. Huu ndio mwanzo, nadhani ndio muendelezo. Yaani ligi yoyote inapotokea sisi hapa lazima tushiriki vizuri na maandalizi yetu yatakuwa mazuri na tutajiandaa vizuri. Anaomba waendelee kuisupport tu timu na sisi tunawapenda sana.
Kwa majina naitwa Julius Chedego. Tangu ligi imeanza hadi kufikia hatimaye siku ya leo, bila shaka mimi nilivyoona mashindano ni mazuri na tumeweza kushuhudia vipaji mbalimbali. Kuhusiana na matokeo ya leo, hakuna aliyebwebwa. Ni timu tu kufanya uwezo wake binafsi na kupata matokeo. Kwa hiyo mimi cha kuomba, naomba wadhamini waende kujitokeza, maana mwisho wa siku wachezaji kutoka hapa nafikiri wanapunguza mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri mashindano haya yaongezeke, yanavutia kwa kweli.
Watu wamejitokeza wengi sana huku. Siri ya nini? Inaonekana watu wanapenda sana michezo.
Sikufichi blaza, huku mtaa hapa tulipo jimbo California. Yaani watu wanapenda mpira, hata wabibi wenyewe wanapenda mpira. Lakini pamoja na hivyo, mimi ninayezungumza ndio nilifanya hamasa hadi watu kufika kwenye uwanja huu, kwa sababu najua wadau wangu wapo ni wengi. Kwa hiyo ni changamoto tu ni kuzungumza kwenye media na mwisho wa siku watu kukubali matokeo na watu kuja uwanjani namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri hata kama kuna mashindano mengine basi yaweze kufanyika namna hiyo kwa njia ya matangazo, watu wanajaa. Hakuna sababu ya kusema watu hawajai.
Na labda wadau wa
Wadau labda ambacho kitu ambacho kijua kwenye haya mashindano, bila shaka kuna vipaji watoto, kuna watoto wanagusa mpira, changamoto ni fedha. Kwa hiyo nilikuwa naomba wale wadhamini wenye academy sawa, waje watembelee mashindano haya na waweze kuangalia vipaji. Mwisho wa siku itakuwa ni faida la taifa la baadaye.
Shukrani sana.
Asante sana.